Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Wa bisanad muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na tafsiri hii ya Qur'ani ya Jalalaini. Leo tunaingia ndani ya sura Taha. Sheikh anasema Makkiya 135 ayatan au wa 40 au thintani, yani ima ni 135 au 140 au 142. Tupo ay kulluha, hii sura yote yote shuka Maka. Waqila illa fasbir ala ma yaquluna, kuna aya mbele kwa inasema fasbir ala ma yaquluna ila akhiriha. Al-aya hii wa hadhihi sura, na sura hii nazalat qabla islami Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa kanat sababan fihi. Sura hii imeshuka kabla ya kusilimu Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na ikawa ndio sababu ya kusilimu kwake Sayyidina Umar. Hii sura hii kushuka kwake ikawa ndio sababu ya kusilimu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, amiri mu'minin, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kama zilivyo sura huanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah maana kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Arrahimi, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, au Arrahmani, mwenye kurehemu wema na waovu duniani, Arrahimi, mwenye kurehemu wema watupu akhera. Taha, Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika. Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah anasema Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye makusudio ya neno hili Taha. Sawa? Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ma anzalna, hatukuteremsha juu yako alqur'ana, hii Qur'ani, ya Muhammadu, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litashqa ay litat'aba, ili ujipe tabu, upate tabu wewe, bima, kwa lile ambalo fa'alta, ulifanya, baada ya nuzuli, baada ya kushuka kwake Qur'ani kama hii. Jambo gani katika alofanya? Min tuli qiyamika, kutokana na kusimama kwako kurefu. Mtume sallam alikuwa akisimama kucha akiswali. Ndio hakuna mcha Mungu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bani Adam wote, toka Nabii Allah Adam mpaka atakayekuja kuzaliwa mwisho, hakuna mcha Mungu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisimama kwanza usiku kucha, bisalati laili, kwa sala za usiku. Ai khafif, ndo anaambiwa khafifisha an nafsika, na nafsi yako, usiipe tabu nafsi yako. Kushushwa Qur'ani wewe ujipe tabu namna hiyo. Taha asema Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye makusudio ya neno hili, bidhalika, kwa hilo. Ashara bidhalika qawluhu, anasema kwanza qawluhu au 40 ila akhiri, ay falkhilafu fi sab'i ayat. Khilafu aliposema hii sura hii makiyatu 135. Kwanza sema hii sura ina aya 135, kisha akasema ina aya 140, kisha akasema ina aya 142. Khilafu ni katika hizi aya saba hizi.
Kutoka 135 mpaka 140, 142. Sawa, imeongezeka saba. Hizi ndio timu yako. Anasema fal khilafu fi sab'i ayatin au khamsin, khilafu katika aya saba au tano. Qawluhu Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika ashara bidhalika ila anna Taha, ameashiria kwa hilo kwamba hii Taha hii hurufun, hii neno Taha ni hurufun muqatta'atun, na herufi za muqatta'a imechukuliwa herufi ndani ya hijaia zile herufi hijaia. Istathara Allahu bihilmiha, Mwenyezi Mungu amefadhilisha kwa elimu yake hii. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ajifadhilisha, yeye ndo anajua nini maana yake. Sawa, Mwenyezi Mungu au istathara Allah bihilmiha, amemfadhilisha Mwenyezi Mungu kwamba ndiye anayejua hii. Ndio ilivyo, amemfadhilisha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo anayejua maana yake. Sawa? Waqila, kila nyingine nasema inna Taha ismun min asma'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wengine nasema hii Taha ni jina miongoni mwa majina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudhifa minhu harfu nida, imeondoshwa kwa harfu ya nida ile ya Taha, imeondoshwa ile ya nida. Waqila innahu fi'lu amri, wengine wanasema hapana, hii ni fi'lu amri. Wa asluhu taaha, asili yake ni taaha, ndio fi'lu madhi yake. Wal maana ta'il ardha biqadamaika ma'an, kanyaga ardhi kwa nyayo zako pamoja. Seta ardhi, isete ardhi, useta kanyaga. Lugha mashairi zetu na khutiba bihi, amekhutubiwa Mtume sallam kwa neno hili, lamma kana yushaddidu ala nafsihi fi tahajjudihi, zama alipokuwa amekaza, amejitia amewekea mikazo Mtume sallam juu ya nafsi yake katika tahajjudi yake, swala za usiku, kajiwekea mikazo yeye mwenyewe Mtume sallam kusimama usiku. Haithu kana yaqumu al-laila kullahu, kwa namna ambayo alikuwa akisimama usiku kucha, usiku wote akisimama, anaanza kusimama usiku wote. Ukisoma fiqh, karaha kusimama usiku wote kufanya ibada kila siku usiku wote kwa unafanya ni karaha. Sasa Mtume hii kwanza yeye alijipa kazi hii. Baada kwa alafu akaondoshewa hii asisakilishe nafsi yake. Ingawa sasa sisi kwetu akitoka mtu akasema mimi nataka kufanya hivi, ataambiwa karaha kufanya. Sawa? Sasa kwamba Mtume basi kawa kwa sababu kaachiwa kufanya tahfidh, mimi sina daraja kama Mtume, sasa wacha mimi nijitume usiku kucha niwe naswali daima, karaha. Sio kufanya. Mafuqaha wanasema ni karaha eh? Tayib. Haithu kana yaqumu al-layla kullahu wa yaqifu ala ihda rijlaihi wa yuriha al-ukhra, anasimama mpaka anachoka, kisha anainua mguu mmoja mmoja anaupumzisha.
اللهم صل وسلم على
Kazi hiyo kufanya hivyo Mtume sana, mwenye kusimama mguu mmoja jogoo ndo anafanya miguu miwili, kuinua mguu mmoja akisimama kwa mguu mmoja jogoo anao mpango. Wanyama wakati mwingine wanasimama, mbona mnyama sikachoka, si alale tu, kwa nini anasimama hivi? Huyu unaweza kumuona anasimama miguu mingine kaelegeza, lakini kasimama. Sasa Mtume sana akisimama mpaka anachoka, anauinua mguu mmoja, ule mmoja anauinua kwa sababu ya kupumzisha, kisha anasimama na mguu mmoja. Nani anaweza kabisa kwa mambo hayo? Uliwahi kufanya hiyo ukafikia hadi kama hiyo? Kwa umechoka kusimama kwa sababu wewe unaswali tu. Unafikia. Kwa hivyo wako watu wanafanya kazi, mimi leo tutasema hivi, lakini kuna watu wanafanya kazi lakini hawajamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye akasimama kucha sallallahu alaihi wasallam. Basi alikuwa wayaqifu ala ihda rijlaihi, anasimama moja katika miguu yake miwili, wayurihu al-ukhra, akiupumzisha ule mguu wa pili. Sema mguu wa kulia, mguu wa kushoto kauinua, ukichoka kulia anashusha, asimamia kushoto, wa kulia anauinua. Ndio sababu mmoja taanguka, lazima upate ukuta egemee. Haya, sallallahu alaihi wasallam. Min shiddati, yote anafanya hivyo min shiddati taabi, kutokana na taabu kali imemkamata. Faamarahu Allahu bitakhfifi ala nafsihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume wake sallam ajifanyie takhfifu. Wa kana yusalli wa yanamu, akawa sasa anasali na analala.
Wayaqumu ala rijlaihi ma'an, na anasimama kwa miguu yake miwili yote, kama wale jamaa watatu waliokwenda kuuliza nyumbani kwa Mtume sana, wakaambiwa bwana huyu anainuka anaswali sana, bwana huyu anafunga kwa kweli, bwana huyu si hivi. Mmoja akasema iko huyu anafanya mambo haya, tuko wapi na wapi sina. Mmoja akasema mimi nitafunga siku zote daima, mwingine akasema mimi nitasimama kucha, mwingine akasema ana la atazawaju nisa, mimi sitooa wanawake kabisa, nitajifunga na ibada tu. Mtume salam akapata habari kwa wake zake, wamekuja watu hapa kuuliza namna gani mnapofanya ibada. Akauliza kuna watu wamekuja nyumbani kwangu wamesema kadha kadha. Mimi bana, akasema mimi ana atazawaju nisa. Akasema kwanza, akasema ana aqum, ana uftiru, ana asumu wa uftiru, mimi nafunga na nakula, wa aqumu wa anamu, au wa anamu wa aqumu, nalala na nasimama siku kuswali, wa atazawaju nisa, na naoa wanawake, faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule alikuwa hapendi mwendo wangu si katika mimi. Jamaa mmoja akajiweka juani, sasa ana nini huyu? Anasema huyu bwana tukaa watu walikuwa nyumbani kwako. Kajiweka kuipa tabu nafsi yake, juani kajifunga. Akasema kaika nadhiri, akaambia muondosheni hapo juani. Kwa hivyo mambo kama haya Mtume za salam sisi ndio kigezo chetu. Lakini mambo mengine mtu hatoweza, ataisumbua nafsi yake, aitaka kumwiga Mtume salam ataisumbua, hamfikii hata kidogo. Lakini Mtume ndiye sallam ni kigezo chetu, tumfuate kwa namna ya tutakapoweza. Lakini mtu akitaka kumwiga Mtume kufuata kama haya atapata tabu. Mtume sallam akiunganisha somo hafungui magharibi, anafunga siku mbili siku tatu. Wewe ukifunga mpaka usiku saa 6 utaanguka, utanyoka, watu wakupeleke global. Huyu jamaa akishanyoka huyu, kumbe basi tu pressure pengine imeshuka, damu imesimama. Utafunga siku mbili, huwezi kufunga siku mbili, siku tatu. Akasema lastu ka hayatikum, mimi si kama maumbile yenu bwana. Anasema akasema inama yut'imuni rabbi wa yasqini, inama yut'imuni rabbi wa yasqini, hakika mimi ananilisha Mola wangu na kunywesha. Sio na mimi sifutari magharibi, si nifungui sikamati maji, sikamati tena. Mola wangu mimi ananilisha na kunywesha. Sasa wewe utaweza kumpiga ufunge kama mfunge, alafu unasema Mtume sallam sawa sawa kama mtu mwingine. Kwa hiyo hii ndio hali aliyokuwa nayo Mtume sallam. Akaambiwa maneno haya, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuishusha hii Qur'ani juu yako ewe Muhammad ili wewe upate tabu, ipe tabu nafsi yako. Naam, basi Mwenyezi Mungu akamwamrisha afanye takhfifi, akawa sasa analala, anaswali na analala na anasimama kwa miguu yake miwili pamoja. Habari hizi zipo ndani ya anasema azahu al-Muntaqa al-Hindi fi Kanz al-Umali, kaitilia nguvu maneno haya huyu Muntaqa al-Hindi katika kitabu Kanz al-Umali, pia li Ibn Mardawayhi fi tafsirihi an Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Pia wakila pamesema innahu raddun wa takdhibun lilkafara, wengine wanasema hii ni kuwarudi makafiri hawa inawarudi wao, haithu qalu, zama ambapo au wakati ambapo wao wamesema, lamma raau kathrata ibadatihi wa tahajjudatihi, walipomwona Mtume sallam anafanya ibada kwa wingi na anafanya tahajjudi kwa wingi, wakasema maneno haya, innaka latashqa, hakika wewe unajipa tabu wewe nafsi yako, bitarki dini, na kwa sababu ya kuacha dini yetu. Wa inna alqur'ana unzila alayka litashqa bihi, Qur'ani imeshushwa kwako wewe usumbuke tu, ipe tabu nafsi yako. Ndio kaambia bana, Mwenyezi Mungu ndo akasema ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, tujaishusha Qur'ani juu yako wewe uipe tabu nafsi yako kabisa. Naam, illa isipokuwa sisi tumeshusha Qur'ani tazkiratan, kama ni mawaidha au kuonya, liman yakhsha, kwa mtu ambaye ataogopa. Illa isipokuwa sisi tumeiteremsha Qur'ani, lakini anzalnahu, tumeishusha Qur'ani tazkiratan, kama ni mawaidha au kuwezea, kuwapa watu mawaidha, kuwezea au kuonya, bihi, kwa hiyo Qur'ani, Liman yakhsha, tumeshusha kwa ajili ya kuelezea kwa Qur'ani. Liman yakhsha, kwa yule ambaye yakhafu Allah, atakuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu. Tazkiratan, yani kwa ajili, tumeshusha hiyo tazkiran kwa ajili ya kuonya, ya kufanya kwamba ni mawaidha manake. Liman yakhsha, yule ambaye atakayemuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay liman fi qalbihi riqqatun yataatharu bil mawaidhi, kwa mtu ambaye moyoni mwake kuna ulaini, akipewa mawaidha yanamwathiri ya mawaidha. Mfahamu? Mtume sallam asema as-saidu liman wuidha, anasema as-saidu liman wuidha, inma as-saidu liman wuidha. Hadithi kasema Mtume sallam, mtu mwema ni yule ambaye anawezewa akaonyeka. Hadithi kasema Mtume sallam, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tayib, alafu akasema tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Tanzila, anasema tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Hii Qur'ani anasema badalu min al-lafzi bi fi'lihi an-nasibu lahu, hii ni badali ya kutokana na tamko la kitendo chake chenye kunasibisha kwa hii. Hii asili yake nazzalnahu tanzila, mfahamu fiili yake nazzalnahu tanzila, maana tumeiteremsha Qur'ani kuiteremsha, ndio hiyo. Naam. Kwa hivyo anasema hii ni badalu min al-lafzi bifili an-nasib lahu, hii ni badali tanzili kutokana na fiili yake ambayo yenye kunasibisha nayo fiili yake. Wal aslu nazzalnahu tanzila, wahudhifa alfi'lu wujuban, kaondoshwa hii fiili hali kwa wajibu, liniyabati almasdari anhu, kwa sababu hii masdari hii ndio hii tanzila imekaa niaba ya hiyo fiili yenyewe, fil maana wal amal, katika maana na katika kuifanya kazi. Tayib, basi tanzilan kwa kuiteremsha Qur'ani, mimman khalaqa al-ardha, maka kuteremsha Qur'ani kwa yule ambaye aliyeumba ardhi, wasamawati ula, na mbingu zilizokuwa juu. Hii Qur'ani imeshushwa na yule ambaye aliyeumba ardhi na mbingu. Al-ula jam'u ulya ka kubra wa kubar. Tayib, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, huwa ar-Rahman. Inaonyesha hii ni khabar limubtada mahdhuf, na mubtada yake ndio hiyo aliyokadiria hapo musanifu mufassir Jalaluddin anasema huwa ar-Rahman, yeye ndiye ar-Rahman, ala al-arshi, juu ya hii arshi. Huwa fi lughati sarirul mulki, al-arsh katika lugha ni kitanda cha ufalme. Mfahamu? Kitanda cha ufalme ndio kinaitwa arsh, kitanda kile kiti cha enzi ndio inaitwa al-arsh. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema huwa ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, yeye Mwenyezi Mungu ar-Rahmanu ala al-arshi, juu ya arshi, istawa, amelingana, istiwaan, lakini kulingana kwenyewe yaliqu bihi, ina mfano wake, inalingana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuambia laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake kitu chochote. Sasa ukisema Mwenyezi Mungu amekaa kwenye hicho kiti, itakuwa umemtia mfano. Sasa ndio maana hapo mufassir akasema istiwaan, kulingana kwenyewe Yaliqu bihi, ina mfano wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua mwenyewe vipi. Hiyo aliposema Mwenyezi Mungu kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi sawa, Mwenyezi Mungu anajua vipi yeye mwenyewe kwenye hiyo arshi amelingana, hakuna ajuaye. Hiyo maana ya kwanza, sawa eh? Na alafu akafasiri hapa Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi, kwanza hii akasema hii al-arshi, Jalaluddin al-Mahalli akasema wa huwa fi lughati sariru al-mulki. Al-arsh katika lugha ni kiti kile cha enzi cha ufalme, mfahamu eh? Kama arshi ya Bilqis, arshi ya Bilqis ile ikachukuliwa ikaletwa mbele ya Nabii Suleiman, mfahamu eh? Sasa sema qawlu sariru al-mulki ay alladhi yajlisu alayhi al-maliku, ni kiti ambacho anakalia juu yake mfalme mtawala. Qala ta'ala, Mwenyezi Mtukufu amesema fi haqi Bilqis, katika haki ya huyu Bilqis eh? Qala nakiru laha arshaha, nakiru laha arshaha. Hiyo maana yake nini nakiru? Ala kulli hal ataenda kuzama mtu maana yake nini maana nakiru laha arshaha. Ili mradi akaulizwa na Nabii Suleiman, je, ahakadha arshu? Qala kaannahu hu, qala tu ile maneno kaannahu hu, hii arshi kama kwamba hiyo ndio hiyo, kama kwamba ndio hiyo, lakini hana hakika, hajui. Sema kaannahu hu, kama kwamba hiyo arshi yangu hiyo ni hii, lakini hakuwa na yakini. Haya, kwa hivyo qawluhu istiwa'an yaliqu bihi, hadha tariqatu salaf alladhina yufawwiduna ilma almutashabihi lillahi ta'ala. Hii ndio njia ya salaf ambao walikuwa wakitegemeza ilmu ya mutashabi, ilmu kila aya zenye kutatiza na maneno yenye kutatiza kwa Mwenyezi Mungu kuyategemeza kwa Mwenyezi Mungu. Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu anajua maksudi yake. Sasa ndio maana wakasema istiwa'an yaliqu bihi, kulingana ambayo ina mfano kwake Mwenyezi Mungu, inalingana laiki kwake. Vipi anajua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wa min dhalika, na katika maneno kama hayo ya salaf, jawabu Imam Malik radhiyallahu anhu, jawabu ya Imam Malik Mwenyezi Mungu amwilie radhi, an maana al-istiwa'i al-arsh fi haqqihi ta'ala, inayotokana na maana kulingana juu ya arsh katika haki yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Haithu qala lisail, wakati aliposema Imam Malik rahimahullah kumwambia aliouliza, kuna mtu kamuuliza Malik, vipi hii arrahmanu ala al-arshi istawa? Imam Malik akajibu hivi, al-istiwa'u ma'lumun, huko kulingana huko kunajulikana, walkaifa majhulun, lakini namna gani kalingana Mwenyezi Mungu majhul, haijulikani vipi. Istiwa kulingana inajulikana, kulingana kitu kukaa sasa vipi, majhulun, haijulikani. Walimanu bihi wajibun, na kuamini hivyo kama Mwenyezi Mungu kasema ala al-arshi arrahmanu ala al-arshi istawa, kuamini ni wajibu. Wasualu anhu bid'atun, na kuuliza hivi mtu kutaka kujua vipi Mwenyezi Mungu kakaa kwenye arshi ni bid'a, ifai siulize. Akhriju anni hadha almubtadi'u, hadha almubtadi'. Imam Malik akasema nitoleeni mimi mtu huyu mzushi mwenye kuzua mambo ya bid'a, sitaki hata nimuone machoni mwangu. Anauliza maswali ya hatari, mfahamu eh? Wa amma al-khalaf, ama watu wa khalaf, wa hum man ba'da al-500, waliokuja baada kupita karne tano ndio wanaitwa khalaf, sawa eh? Fayuawilunahu, wao wanaifasiri hii arrahmanu ala arshi istawa bimaana sahihin laiqin bihi subhanahu wa ta'ala, kwa maana iliyokuwa sahihi iliyokuwa na mfano kwake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fayaqulun, wanasema hivi, inna almurada bil istiwa'i, hakika makusudio huko kulingana, alistila'u bitasarrufi walqahri, kutawalia katika kusarifu ule ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walqahri, Na kutendesha nguvu kupitisha amri zake. Hakuna mtu ambaye anaweza kupingana na amri ya Mungu. Mfahamu eh? Mwenyezi Mungu hana mpinzani, wala watu wa dunia nzima watoke barabarani hawezi kupinga amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakalo litakuwa tu, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Dunia nzima wafanye mudhaharati, watoke nje na mabango yao, haisaidii chochote. Amri yake akitaka inakuwa tu. Tayib. Kwa hivyo alistilau bitasarrufi walqahri, ndio khalaf wanasema rahmatullah alayhim kwamba istila hii almuradu bilistiwai alistilau, kutawalia, mafahamu eh? Bitasarrufi walqahri, kwa kusarifu ule ufalme wake Mwenyezi Mungu alionao, na qahri, na kutendesha nguvu kwa jambo atakalo, wala hakuna kulirudisha. Falistiwau lahu maana yani, kwa hivyo hii istiwa ina maana mbili, arrukubu waljulusu, kupanda na kukaa, walistilau bilqahri watasarrufi, na kutawalia kwa kutendesha nguvu na kusarifu kama ilivyotajwa hapo. Wa kila almaanayeni, na maana zote mbili hizi waridun fi lugha, zote zimekuja katika lugha. Yuqalu istawa sultanu ala alkursiyi, istawa sultanu ala alkursiyi, maana yake nini? Bimaana jalasa wastawa, bimaana jalasa kwa maana amekaa, wastawa ala alaqtari, huyo sultani, wastawa ala alaqtari bimaana malaka wa qahar, ametawalia katika nchi hizi na ametendesha nguvu, kama yeye ndio mfalme mtawala. Wa min athani, na hii maana ya pili, qaulu shair, ndio maana ya shair aliposema qad istawa Bishrun ala al-Iraqi, Bishr huyu alitawalia katika mji wa Iraqi, min ghairi saifin wa damin muhraqi, bila kutumia upanga na damu kumwagwa. Bishr alitawala Iraqi bila ya kutumia upanga na kumwaga damu. Wa hinaidhin, na wakati huo, falmutaayin, ilikuwa imelazimu itlaku, kuachia katika hii maana arrahman wala al-arshi istawa ala, falmutaayin itlaq alayhi ta'ala bihadha almaana huwa thani, lenye kulazimu kuachilia kwake Mwenyezi Mungu mtukufu kwa maana hii ni hii ya pili, kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kutawalia na kusarifu na kutumia nguvu katika utawala wake, katika uungu wake. Ndio hiyo arrahmanu ala al-arshi istawa, kwamba na Mwenyezi Mungu ametawalia na kusarifu na kutumia nguvu katika uungu wake. Naam, tumesoma aya tano sasa, nafikiri tufike hapo, na tumechelewa kuanza leo, lakini tusheke, tumepata kama karibu nusu saa. Tutakuja kuondokea lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara, insha Allah taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.